Tunaenda msimu wa 11, lakini mimi mara nyingi nakuja kwenye Bongo Star Search kwa sababu naangalia vipaji. Hapo waga tunapata vipaji hasa kwa hususan kwenye mziki wa dansi, na kikubwa zaidi kama leo mimi nimekuja na nitaingia hii season ya 11, nataka niangalie uwezo kama kutakuwa na wapiga magita au wapiga keyboard, kwa sababu hizi nafasi sio watu wengi ambao wanajitolea wanaingia kwenye Bongo Star Search katika kuimba na kupiga gita au kutumia ala kama keyboard. Kwa hiyo utakuta wapiga keyboard ni wachache sana hapa nchini au wapiga magita ni wachache sana. Kwa hiyo kilichonifanya nije niangalie hapo toka siku ya mwanzo ya leo ambayo ya uzinduzi, nataka niangalie kama watatokea watu ambao wanapiga ala. Kwa upande wa uimbaji tuliweza kumpata Haji Ramadhani ambaye yeye yuko Twanga Pepeta mpaka sasa hivi, tulimpata kupitia BSS na ni mwimbaji mzuri na anafanya vizuri. Kwa hiyo nini baada ya BSS? Lazima wadau kama sisi wa burudani tuje kuangalia kwamba baada ya BSS, kwa sababu yeye BSS wanawatoa, wanawatafuta, wanawavuta. Sasa wanapowaleta wakimaliza kazi BSS, ili wasihengi, wasio hawana shughuli ya kufanya. Kwa hiyo hiyo ndio njia pekee ambayo sisi tunakuja kama wadau tuangalie hawa BSS wametuletea nani. Tutakawaona wazuri na sisi tunawachukua, wanaendeleza maisha yao kama kawaida kupatia kwa ajili ya kujipatia ajira. Ni vingi tu vilinifurahisha vingi, lakini kwa upande wa kwangu mimi najizungumzia mimi, sikuweza kumpata mtu kwa upande wa mziki wa dance. Kwa hiyo wengi walikuwa katika mambo ya Bongo Flava au na taarabu. Kwa hiyo sikuweza kuchukua mtu BSS mwaka jana. Kwenye kazi yoyote lazima kutakuwa na changamoto. Hakuna kazi ambayo inakuwa ni rahisi. Kila kazi yoyote ile ina changamoto. Kwa hizi changamoto wanakabiliana nazo, wamezitatua, tunaendelea mbele. Kwa sababu unapokuja BSS ni kama vile mtu anapoingia darasa la kwanza, unaanza. Unapoingia darasa la kwanza uaidiwi kwamba darasa la kwanza mimi nitapata kazi, nitalipwa mshahara. Kwa hiyo wewe unatakiwa utoke ili uonekane. Na tunasema hakuna sanaa yoyote lazima ionekane. Sasa wewe usije kwa matumaini kwamba mimi naingia BSS nipate milioni 50, nipate milioni 60, nipate milioni 10. Ingia BSS ili mradi kipaji chako kiweze kuonekana, watu wengine wakuone mme. Usiingie BSS kwa ajili wewe unataka pesa. Watafute majaji ambao wanajua kabisa mziki. Kwa mtazamo wangu wao wana taaluma ile ya mziki au angalau ana upeo. Usimchukue jaji ambaye ni Miss Tanzania akaja kujaji mziki. Umenielewa vizuri? Ehe, kwa hiyo achague majaji wanaotokana na mziki, aidha Bongo Flava au wapigaji ala au mziki wa dansi au nini. Atafute majaji ambao wanatokana na mziki wenyewe. Watu wengi wenye BSS wanakimbiliaga wenye Bongo Flava. Sisi tulimpata Haji Ramadhani, tulikuwa na bahati, yeye alikuwa katika nyimbo zake alipiga nyingi, alikuwa yeye ameenda kwenye dansi zaidi. Kwa hiyo mimi natafuta mtu ambaye anaenda kwenye dansi zaidi, kwa sababu mimi sifanyi Bongo Flava, ila ni shabiki wa Bongo Flava, ila sifanyi Bongo Flava.